Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, yani CEO, mwanamama Barbara Gonzalez, ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika soka la Kitanzania na soka la Afrika akiwa kama mwanamke. Basi siku ya leo ameweza kuandika barua ya kujiuzulu katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kama mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Hakika taarifa hizi kwa wanamsimbazi zimeweza kuwashutua watu wengi, kwa sababu ukiangalia Barbara ni miongoni mwa CEO ambao walikuwa kipenzi cha wanamsimbazi na wanasimba wengi waliweza kuvutiwa na utendaji kazi wa Barbara Gonzalez akiwa ni mwanamke wa kwanza kuongoza mpira wa miguu nchini Tanzania kama CEO. Basi ameweza kufanya mambo makubwa makubwa kweli kweli akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Barbara Gonzalez ameweza kuandika barua inayosema hivi: tarehe 10 Disemba 2022, akaanza kwa kusema hivi: leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, transition, na makabidhiano, handover na management mpya. Barbara akaendelea kusema hivi: ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa klabu, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Barbara akaendelea kusema hivi: nimechukua uamuzi kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Barbara akaendelea kusema hivi: nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na uliyoifanya kwa moyo wote, lakini ni kweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Barbara akaendelea kusema hivi: Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana, nawatakia mafanikio mema Simba Sports Club, hashtag nguvu moja, Barbara Gonzalez. Huyo ni CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Siku ya leo ameweza kuthibitisha kujiuzulu ndani ya klabu hiyo kama mtendaji mkuu. Sasa wewe kama ni mdau wa soka, mshabiki wa Simba Sports Club, hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na maamuzi ambayo ameweza kuyafanya Barbara kuweza kujiuzulu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi na una nini cha kuambia viongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kumfanya mpaka Barbara kuweza kujiuzulu? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.